Juma lililopita tulianza kuangalia jinsi ambavyo maandiko matakatifu yamemfunua Roho Mtakatifu, na tuligundua kwamba Roho Mtakatifu amefunuliwa katika namna kubwa tatu. Namna ya kwanza ni kwa kumtaja moja kwa moja. Namna ya pili ni kwa kufunuliwa kwake akitenda kazi akiwa nyuma ya pazia, kwa maana hajatajwa wala hajaonyeshwa kwa ishara yoyote, lakini utendaji wake unaonekana. Lakini namna ya tatu, Biblia inamfunua Roho Mtakatifu katika ishara mbalimbali. Na leo tunaanza kujifunza kipengele hiki cha tatu, ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa ishara mbalimbali. Ishara hizi ambazo zimefunuliwa katika Biblia zimekusudiwa kutufundisha juu ya Roho Mtakatifu ni nani, asili yake ni ipi. Lakini jambo la pili, zimekusudiwa kutufundisha juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisikia ishara ya upepo ambayo tunajifunza siku ya leo, ukisikia ishara ya moto, ishara ya maji, ishara ya njiwa ambayo inaongelea kuhusu Roho Mtakatifu, kila ishara imekusudiwa kufundisha mambo haya mawili. Moja, asili yake ni nini? Lakini mbili, utendaji kazi wake ni upi? Kwa hiyo unapojifunza ishara hizi lazima uwe na uelewa huo ya kwamba Biblia inafundisha utendaji wa Roho Mtakatifu na uungu wake kwa njia ya ishara.